Scenario moja imetokea kama wiki 3 zilizopita. Ni ya binti mmoja alikuwa na duka Sinza, na huyo binti hilo duka alilokuwa nalo lilikuwa ni duka la nguo. Alikuwa anachukua vitu kutoka Kariakoo anaweka dukani kwake pale Sinza, na wakawa anamsaidia. Vitu vikawa vinaenda, lakini vinaenda kwa udogo sana. Lakini pembeni mwa fremu yake kwa kuna msichana mwingine, yeye alikuwa anafanya vizuri sana, naye anauza nguo, anasafiri anaenda China, anasafiri anaenda Uturuki, akirudi anakaa tu wiki mbili nguo zimeisha, anaenda tena wiki mbili nguo zimeisha, anaenda tena. Sasa ikatokea moja kati ya kwenye ile frame baba yake akafariki, kwa wakawa wameenda kwenye msiba. So wakati umeenda kwenye msiba, Happy akamuuliza yule rafiki yake, kwa nini mimi vitu haviendi na mbona wewe vitu vinaenda? Unaenda China ukirudi mzigo umeisha. Akamwambia, nini ni chanzo cha mafanikio yako? Yule dada akamwambia, tutaonana Jumapili sehemu fulani. Basi wakamaliza ule msiba. Siku ya Jumapili akaenda kuonana na yule dada. Akamwambia, mimi nieleze chanzo cha mafanikio yako. Maana ni binti mdogo, ana miaka 25, lakini amefanikiwa sana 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 sana. Akamwambia, chanzo cha mafanikio yangu ni mganga mmoja yuko Bagamoyo. Nilienda kwa yule mganga, yule mganga akaja akachimbia vitu chini pale. Alipochimbia vitu chini pale, basi kuanzia hapo biashara yangu ikawa inaenda. Akaambia, kama unataka nitakupeleka. Akaambia, sawa, nipeleke kwa huyo mganga. Wakatoka wakaenda kwa huyo mganga Bagamoyo. Yule mganga akaambia, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa kwanza unipe milioni 2. Ukishanipa milioni 2, nitakuja pale dukani kwako, kuna dawa nitazifanya pale, na baada ya kuzifanya hizo dawa kila kitu kitakuwa kinaenda sawa. Basi yule dada akarudi akafikiria, akaona sawa, akachukua hizo milioni 2, akamwambia yule dada, wakaenda wote, wakampa huyo mganga. Mganga alivyochukua kweli, akarudi siku moja, akaja pale dukani kwake, walifunga duka kwa, akachukua sehemu akachimbua. Alipochimbua pale akaweka hizo dawa, dawa nyingi akaweka pale, alafu akafunika. Alafu akamwambia kitu kimoja, akamwambia, leo usiku utaota ndoto, na ukiota ndoto chochote utakachoambiwa kifuate. Usiku wa saa 8 akaota kweli ndoto. Akaota ndoto kuna nyoka amekuja mpaka pale kwenye kitanda chake. Nyoka akamwambia kitu kimoja, akamwambia, kuanzia leo mimi nitakuwa mume wako na mimi ndo nitakaye kufanya upate huo utajiri. Akamwambia, nitakuwa mume wako na nikishakuwa mume wako nitakupa utajiri. Yule mwanamke akasema sawa. Basi toka kipindi hicho duka lake likaanza kufurika watu. Anaenda kuchukua mzigo Kariakoo, akileta pale watu wanajaa. Akaanza kwenda China, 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 akaenda kwenda Uturuki. Kumbuka Kila akienda kulala anakutana na huyo nyoka. Na nyoka kama amempa masharti kwamba sharti mojawapo ambalo utakuwa nalo, usije kwa kutana na mwanaume yoyote. Yule dada akaona wala haina shida, as long as kuna hela. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo dada ni Mchaga. Sasa kuna kaka mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya simu, akawa amempenda sana yule binti. Na unajua Biblia inasema upendo una nguvu kuliko mauti. Kwa kaka amejitahidi, kajitahidi, kajitahidi kumwimbisha yule binti, lakini wapi. Ikafika siku yule binti akamkubalia. Alipomkubalia jamaa akafurahi sana. Yule binti alivyorudi tu siku akalala, akaota ndoto. Amechukuliwa, amewekwa baharini, amefungwa kulia kushoto na miguu ikafungwa, afu kaweka chini hivi. Kuna bakora zinamchapa. Kwa nini umekiuka masharti? Yule binti kaamka asubuhi, anajiuliza, nimwambie boyfriend wangu au nisimwambie? Lakini nikimwambia kwamba kuna masharti atanielewaje? Kwa hiyo yule binti akawa dilema. Na yule jamaa akawa ameongeza mapenzi tu. Kuna siku akabidi amwambie. Akamuelezea mwanzo mpaka mwisho. Yule jamaa baada ya kuona hali ni ngumu, ikabidi aje kumpenyezeshea baba yake sasa. Kwamba baba, kuna mtu nimeshampenda, lakini ana changamoto kubwa sana. Ana changamoto gani? Akanielezea ile issue. Cha ajabu sana, yule dada mwenye ile frame nyingine akaja akamfuata pale dukani, akamwambia ni nini ambacho nakifanya? Akamwambia kwa nini? Akamwambia mganga kanipigia simu, kaniambia sasa hivi unaharibu masharti. Kwa hiyo akamwambia kwamba chochote utakachokifanya kitakuwa juu yako. Yule dada akawa kwenye dilema kubwa sana. Ni kweli kashavunja masharti, lakini anampenda sana yule kaka sana. Yule kaka akamwambia inabidi tuende kanisani. Basi wakaja wakanifuata kanisani, wakaniona. Yule dada akanisimulia kila kitu. Kitu ambacho nilimwambia yule dada, maana nilimwambia kabla hatujaanza kufanya deliverance, kama wao walikutajirisha, kuwa na uhakika hizo mali zote zitaondoka na Mungu ataanza kukuchukua kutoka hapo chini kwenda juu. Lakini kuwa na uhakika kabisa kwamba hizo mali zitaondoka. Wakawa wanaangaliana na boyfriend wake. Nafikiri wakawa wanajiuliza kwamba hata zikiondoka wewe huwezi kunisaidia. Yeye akasema mimi niko tayari kabisa. Basi tukaanza deliverance. Kitu cha kwanza ambacho tulikifanya, tukaenda paka pale, tukafukua, tukavitoa vile vitu, tukavichoma. Baada ya kuvichoma, usiku sasa, yule dada alipata shida sana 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 sana. Nafikiri siku hiyo mimi sikulala kwa hizo simu ambazo zilikuwa zinapigwa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuelezea kwa sababu moja kubwa. Siku zote usitamani mafanikio ya mtu. Sehemu yoyote yenye mafanikio kuna Mungu nyuma yake. Edha ni nguvu za giza ama ni nguvu za Yesu. Ukiwaona watu wanafanikiwa sana, siku zote jiulize, kuna nini ambacho kinawafanikisha? Kwa sababu nyuma ya kufanikiwa lazima kuna kitu ambacho kinawawezesha wao wakafanikiwa.